Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hamjambo, mie ni Reuben Kigame, natokea magharibi ya Kenya ila naishi Nairobi. Ni mwalimu, ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na ni mwanahabari na utangazaji na pia ni mwanaharakati kutetea haki za kijamii, na hivi sasa ninawania kiti cha urais katika Jamhuri ya Kenya. Hivi leo nina tips kidogo kuhusu jinsi ya kuwajumlisha wasiojiweza ama walemavu kwenye jamii.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tip yangu ya kwanza ni kwamba tusiwafiche. Wazazi wengi Afrika huwaficha hawa watoto, pengine wanawafungia kwenye mazizi ya ng'ombe, hawataki waone jua, ijulikane kwamba wana watoto walemavu. Sasa tukiwaficha hivyo, kwanza tutawaumiza na pia utapata kwamba utawafundisha kukutegemea wewe ilhali wangejitegemea wao wenyewe. Ni vizuri watoe, waweke kwenye jamii, wafungulie namna ya kujumuika na wengine. Utapata kwamba wata develop ile tunaita independence, uhuru wa kuweza kuishi, na hawatakutegemea daima.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
La pili, tip ya pili ni tuwapeleke shuleni, kwa sababu ile elimu huwa inawafungulia nafasi nyingi kwenye jamii. Utapata kwamba watajua kusoma na kuandika, watajua kujieleza, watajua jinsi ya kufanya kazi fulani fulani kwa mikono ama kiakili. Elimu huwa inawafungua kabisa. Na hivi sasa tuseme wanaoishi na ulemavu wa kutoona, utapata kwamba ni watu shupavu sana mpaka kwenye ile ICT, kutumia teknolojia. Kwa hivyo naomba kwamba tuwape nafasi ya shuleni.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tip ya tatu, tusiwahurumie. Mtoto akianguka kidogo, oh baba, oh mama, nini. Tusiwahurumie, ila tuwakubali kama watoto wengine wa kupambana na maisha kila siku. Naomba kwamba tusiwe watu wa kuwabembeleza na kuwatelekeza, kwa sababu hivyo huwa inafanya kwamba hawajumuiki sawa sawa. Tipu ya nne, nitasema kwamba ni muhimu kuwatengenezea ile tunaita access kwa mambo ya kijamii. Kwa mfano, kuingia kwa majumba fulani fulani, kwa kutengeneza zile rampu ni kama za kupandia pale kwa walio na shida ya kutembea, na vile vile kuwatengenezea teknolojia ya kusoma kule shuleni ama kwenye chuo. Na tufanye kwamba kwenye magari ya umma waweze kupanda yale magari bila kuzuiliwa, na vile vile kwenye zebra crossing, mahali ambapo magari yanavuka, tuwape nafasi ya kuvuka kwanza. Yaani tuweze kuwa inclusive kwa watu kama hawa. Kwa hivyo naomba kwamba katika jamii tuwakubali, kwa sababu tukiwapa nafasi utapata kwamba watafanya contribution kwa jamii kama wale watu wengine. Mimi kama ningetelekezwa ama kufichwa ama kufanyiwa ukali na wazazi wangu na marafiki zangu, singefika mahali ambapo nilipo hapa. Ninaishi na challenge ya kutoona tangu nikiwa na miaka 3, ila nimesoma shuleni na kazi zangu mwenyewe. Nimekuwa mtangazaji, nilianzisha kituo changu cha redio kilikuwa kinaitwa Fishi FM. Ni mwalimu wa chuo kikuu cha Africa International. Sasa nawania kiti cha urais na naamini kwamba Mungu akipenda nitakuwa rais wa kwanza anayeishi na ulemavu Afrika. Mungu awabariki na Mungu awabariki Afrika.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.